Nafasi hii kuwakaribisha katika ibada yetu ya jioni ya leo, siku ya Jumatano, ambapo tutaenda kuongozwa na neno toka katika kitabu cha Yohana ile sura ya 20 na ule mlango wa 11 wa 13, nami nitasema: nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naomba tuketi. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana. Awali ya yote nikiwaletea salamu za mtume wetu Joseph Celestini tuliyokuwa naye siku ya Jumatatu mahali hapa. Anawapenda sana na ametumia salamu hizi ikiwa ni ishara ya upendo na imani tuliyokuwa nayo katika kanisa letu jipya la Kimtume. Ndugu zangu, kaka na dada, niendelee kuwaalika tuweze kuisikiliza Injili ya Bwana na neno ambalo mtume mkuu ametuandalia kwa siku ya leo. Najua tunayo shauku ya kutaka kujifunza, najua tunayo shauku ya kutaka kujua ni kipi Mungu alichotuandalia jioni ya leo. Lakini zaidi ya yote nitambue thamani mliouonyesha, ikiwa ni bidii yenu katika kumtafuta Mungu, ikiwa ni jitihada zenu za kutaka kuufunua uso wa Bwana. Lakini pia niwashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kumtegemea Mungu katika nyakati zote. Maana wakati wa machozi, wakati wa furaha, hatujajitenga na upendo wa Mungu, bali ni wakati ambao tumeonekana kuwa wenye haja ya kuendelea kumtumikia Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Isaya ile sura ya 26 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, mtumainie Bwana Mungu kwa wakati wote. Lakini zaidi ya yote linasema ya kuwa tumtegemee yeye na kumtumainia yeye. Maisha yetu hayawezi kuwa sawa ikiwa tutajitenga na sauti ya Mungu, ikiwa tutajitenga na neno la Mungu, ikiwa tutajitenga na ibada za Mungu. Lakini katika neno hilo anasema kwamba tumtegemee yeye katika imani iliyotimilifu, tumtegemee yeye katika amani iliyotimilifu, ikiwa tunafahamu ya kuwa tutakapokuwa tumemtegemea Mungu, basi naye atakuwa tayari kutuokoa katikati ya kilio chetu, atakuwa tayari kutuvusha pale tutakapokuwa tuna haja ya kwenda ng'ambo, pale tutakapokuwa tumekutana na vizingiti katika maisha yetu, Mungu wetu atakuwa tayari kwa ajili ya kutushika mkono. Mungu wetu ni Mungu ambaye wakati tunapokuwa tukimtafuta hafichi uso wake, kwa maana neno linasema, nitafuteni nami kwa maada mnafanyaje? Napatikana. Kwa wakati wote Mungu wetu anapatikana, yuko kila mahali, yuko kila sehemu. Na zaidi ya yote, tunapokuja kanisani, tunakuja sehemu ambako yeye hujifunua wazi wazi kupitia vinywa vya watumishi wake, lakini sehemu ambaye Mungu amewaachilia malaika wake na Roho wake ili sisi tukapate kuiona neema hiyo nyumbani mwake. Na ndio maana Yesu Kristo akiwa anaingia katika hekalu walipokuwa mitume, aliwaambia, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwa maana kwenye hekalu la Mungu ni sehemu ambako tunapata amani katika familia zetu, sehemu ambako tunapata amani kwa ajili ya afya zetu, sehemu ambako tunapata amani kwa ajili ya uchumi wetu, sehemu ambako tunapata amani kwa ajili ya kazi zetu. Maana huko nyuma tulikotoka, inawezekana tumezingirwa na shughuli mbalimbali, tumekuwa nayo mawazo, tumekuwa nayo shauku, tumekuwa nayo majaribu ya kila namna. Ila tunapokuja nyumbani mwa Bwana, tunakuja kwa ajili ya kuipata amani iliyotimilifu. Kwa maana sisi ni watu ambao tumejitoa kwa akili zetu na kwa ufahamu wetu, tukimtegemea na kumwamini Mungu wetu ambaye yeye ni hodari kwa wakati wote na muda wote. Hakuna sehemu kulikoandikwa kwenye Biblia ambako Mungu alishindwa vita, ambako Mungu aliweza kuangushwa. Ila Biblia inashuhudia ya kuwa Mungu wetu ndiye Mungu aliye shujaa, ndiye Mungu aliye na nguvu, na ndiye Mungu anayewafuta machozi watu. Na jioni ya leo mtume mkuu anatuandikia Neno ambalo tunapaswa kulitafakari, neno ambalo linamrejea mama mmoja aliyeitwa Maria Magdalena, lenye kichwa cha ujumbe, unalilia nini? Tukiangalia kisa hicho, Maria Magdalena, Biblia inamtaja kama mama yule ambaye alitokwa na pepo, Yesu Kristo aliyekuwa amemponya. Lakini mama yule baada ya kuwa ameponywa na Yesu Kristo, aliendelea kumtumainia, aliendelea kumtumikia, aliendelea kujitoa kwa ajili yake na kanisa. Wapo watu wengine baada ya shida zao kuwa zimemalizika, hawajaonekana tena nyumbani mwa Bwana. Wengine hata baada ya kupewa sakramenti, ikiwa ni sakramenti aidha ya ubatizo, wengine aidha ikiwa ni baada ya kupokea idhini takatifu au baada ya sakramenti ya ndoa au tendo lolote la baraka, hatujawashuhudia tena katika kanisa. Lakini mama yule Magdalena, Biblia inamtaja kama mama aliyekuwa amejaa imani na kumpenda Yesu Kristo. Wakati Yesu Kristo alipokuwa amekufa, Biblia inashuhudia kwamba wamama wale waliendelea kulia kwa machozi, kwa maana mpendwa wao alikuwa yupo tena. Biblia inasema Maria alipokuwa akienda bustanini, alikuwa akilia, akitafuta huku na huku kutaka kujua ni wapi amekwenda Bwana wetu Yesu Kristo. Maria alifikiria labda watu wamemuondoa, labda watu wamemficha, lakini nia ya dhati tunaiona ndani ya moyo wake, akiwa amejawa wasiwasi na shauku ya kumuona Yesu Kristo. Biblia inatuonyesha Maria Magdalena alitokewa na malaika wakiwa wakimuuliza, unalilia nini ewe mama? Kipi kinachokufanya usikitike? Mara ghafla baada ya kugeuka, anamuona Yesu Kristo ambaye hakuwa amemtambua. Naye Yesu Kristo anamwambia, mama, kwa nini unalia? Kwa nini uwe na machozi? Pengine naweza nikasema Maria hakuwa ameliona neno lile la Isaya 53 sura ya 4 ambako Biblia inasema, naye aliyechukua maumivu yetu, akauchukua huzuni wetu na shida zetu, kwa sababu ya kifo chake msalabani. Ndugu zangu, yawezekana na sisi tupo katika machozi, yawezekana na sisi tupo katika maumivu ya kila namna, lakini leo mtume mkuu anatuhitaji sisi tuendelee kumthamini Yesu Kristo, tuendelee kumpenda kwa kuwa yeye ndiye Mungu anayetupa faraja sisi. Machozi yetu yashakwisha kufutwa kwa sababu kwa kifo chake Biblia inatuambia sisi tulipata kupona. Ndugu zangu, kaka na dada, kuna mambo mengi ya kujifunza juu ya kisa hicho cha mama aliyekuwa akilia. Lazima tujue na sisi katika maisha yetu tunahitaji kuwa faraja kwa ajili ya ndugu zetu. Wapo ndugu zetu wanapitia mambo yaliyo magumu. Je, tunakuwa tayari kwa ajili ya kulia na kufurahi nao? Tunakuwa tayari kwa ajili ya kuwatia moyo katikati ya magumu yao? Maana tukisoma Warumi ile sura ya 12 mstari wa 15 anasema, lieni na wanaolia, furahi na wanaofurahi. Yesu Kristo analidhihirisha hilo kwa matendo. Anakuja kumfariji Maria Magdalena juu ya kilio chake. Lakini tunaona Petro baada ya kuwa amemsaliti Yesu Kristo, jogoo alipokuwa amewika mara tatu, Petro anayapitia majuto, lakini Yesu Kristo anamfariji Petro kwa kumpatia ukuu katikati ya mitume wake. Kuna sisi tunapokuwa pengine tumetenda dhambi, tunayalilia makosa yetu, tujue kuwa Mungu wetu hawezi kutuacha, na ndiyo maana anatupatia msamaha wa dhambi, ndiyo maana anatuachilia nuru yake, na kutuweka katika madhabahu yake ili tuweze kupokea sakramenti takatifu, ili tuweze kupokea ushirika ulio mtakatifu na kujisogeza nyumbani mwake. Lakini zaidi ya yote, binafsi lipo jambo ambalo nimejifunza kupitia kisa cha Mama Ruth. Namba moja, nimejifunza ya kuwa Mungu wetu tufuta machozi kwa kuwa sisi tunampenda. Wale wanaompenda kwa dhati na kumwamini Mungu wafuta machozi. Katikati ya magumu tuliyokuwa nayo, tutakapokuwa tumempenda na kumwamini Mungu atatufanya tuwe na faraja. Wapo wengine kwa sababu tusizozielewa, kama Sara alikosa uzao, lakini tunaona Mungu mara Abraham baada ya kuwakarimu malaika, kicheko cha Sara kinakuwa timilifu. Mungu anampatia mtoto Isaka akiwa ni uzao wa kwanza ambao tunauita hata hii leo. Maana hata katika Biblia Mungu anatajwa kama Mungu wa Isaka, Mungu wa Abraham na Mungu wa Yakobo, ikiwa ni Mungu ambaye asahau maagano, ikiwa ni Mungu ambaye asahau ahadi zake. Lakini zaidi ya yote, lingine la kujifunza ni kuwa Yesu Kristo alikufa na kuchukua huzuni yetu na kutupa furaha sisi tulio wanyonge, na hiyo furaha ni furaha ya milele. Ndiyo maana tunashiriki mwili na damu yake ili tukapate kufufuliwa wakati ule wa mwisho. Kwa furaha yetu ni ya umilele, kwa maana hata yeye ni Alfa na Omega. Lakini jambo lingine la kujifunza ni kuwa tunaposhiriki mkate wa Yesu Kristo, lazima tukubali na sisi kuyashiriki maumivu yake. Lazima tukubali na sisi kutumika kwa ajili yake. Lazima tukubali na sisi kuitoa miili yetu ikiwa ni sadaka pekee inayompendeza Mungu. Hatuwezi tukawa ni watu ambao hatujitoi kwa ajili ya kazi yake. Tunaona Mariamu pamoja na kuwa ameponywa, ametolewa pepo waliokuwa na nguvu, Mariamu anaendelea kumtumikia Mungu kwa dhati, anaendelea kumtumikia Yesu Kristo na kanisa kwa akili, kwa fedha zake. Hakuacha kwa sababu ya afya aliyokuwa ameipata tena. Lakini jambo lingine ni kuwa Yesu Kristo huwaondoa shaka wale wote waliokuwa na wasiwasi. Tukisoma Injili ya Marko ile sura ya 4 na 38 mpaka 40, Biblia inatuonyesha Yesu Kristo alikuwa amelala katika mtumbwi. Mara baada ya muda kidogo, bahari ikawa imechafuka, watu wakawa wamejaa wasiwasi, wakiwa wamejaa shaka. Yesu Kristo anapata kuwaokoa na kutuliza pepo na kuwaambia, iko wapi imani yenu? Nasi tutakapokuwa tuna imani, lazima tujue katikati ya mashaka yetu na wasiwasi, basi Mungu yuko tayari kutushika mkono, yuko tayari kuyatuliza mawimbi tunayoyapitia katika maisha yetu. Lakini ndugu zangu, kaka na dada, jambo lingine ambalo tunaweza tukajifunza kupitia kisa cha Maria au kupitia somo la leo ni kuwa Yesu Kristo huwa karibu na wale wanaomwamini kwa dhati. Wale wanaomtumainia Mungu huwa karibu nao na kuwatendea yaliyo makuu. Lakini hayo yote yatafanyika ikiwa tutamwamini yeye. Maana tukisoma ile Injili ya Yohana 7:38, Biblia inasema ya kuwa atakayeniamini mimi na neno langu kama maandiko yasemavyo, basi chemichemi ya mito itatiririka ndani yake. Ikiwa tutamwamini yeye Kristo, ikiwa tutamtumainia yeye na kumtukuza yeye, basi tutumainie kupokea yaliyo ya juu, tumainie kufutwa machozi, tumainie kupata furaha katikati ya mateso tutakayokuwa nayo. Ndugu zangu, kaka na dada, lazima tuendelee kutambua ya kwamba Yesu Kristo anatupenda. Lazima tuendelee kutambua ya kwamba Yesu Kristo anatujali, wala hajatutupa mkono. Yuko nasi kila wakati. Tutakapokuwa tumemuita, basi tujue ya kuwa atatokea na ataweza kutuokoa. Lazima tujue ya kuwa wana wa Israeli walipokuwa katika mateso katika nyumba ya utumwa, nyumba ya Farao au Misri, walipolia, Biblia inatuambia Mungu aliyasikia maombi yao na kuwaokoa. Kwa lazima tutambue kwamba anatupenda, anatujali na yuko tayari kutufariji kwa wakati wowote.
Hivyo ndugu zangu, kaka na dada, tuendelee kumtumainia yeye na kumwangalia yeye. Tuendelee kulisikia neno lake na sauti yake, na kila wakati tutakapoita ibadani mwake, basi tuje kwa shangwe na furaha, tukijua kwamba tunakuja kumsikiliza yeye aliye mkuu. Ndugu zangu, ikiwa tutayashika haya, ikiwa tutayafata haya ambayo tunaagizwa leo hii, basi Bwana atubariki mpaka atakapokuwa amerudi mwana wake Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, kwa bahati ya kipekee siku ya leo siko peke yangu. Tunaye mtumishi mwingine jioni ya leo, kasisi wetu, kiongozi wa mahali hapa Kayanga, naye nitamwalika ili aje kutufunza kila ambacho Roho atakuwa amemshuhudia au kile atakachokuwa ametuandalia jioni ya leo.
Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, akina kaka na dada, ninapenda kuchukua nafasi hii jioni ya leo kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye anatuwezesha wote kwa pamoja kuungana mahali hapa ambako kunayo madhabahu ya neema, na jioni ya leo liko neno ambalo linaachiliwa katika madhabahu hii, na wote kwa pamoja likiwa lina lengo la kutujenga, likituimarisha, lakini likiendelea kutuandaa kwa ajili ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii pia kuendelea kumshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya majira na nyakati ambazo amekuwa akitupatia tangu tulipoachana hapa. Ilikuwa ni Jumapili, na Mungu wetu ameendelea kutupigania kwa kadri vile ambavyo ameona ya kwamba inafaa. Ametupatia kila jambo kwa wakati sahihi, lakini kwa kila kusudi chini ya mbingu, kwa kadri vile ambavyo Baba ameona ya kwamba inampendeza. Jioni ya leo tuwako mahala hapa, tunalo neno tunalosimama nalo katika ibada hii, na neno hili linatokea katika Injili ya Yohana sura ile ya 20 mstari wa 13, na kama kiongozi wetu wa ibada alivyoweza kutupatia neno hilo linalo ulizo ndani yake, ambalo ulizo hili linakwenda kwa mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Mariamu Magdalene, ambaye huyu ilikuwa ni baada ya Yesu Kristo kuwa amefufuka, na asijue au asiwe na uhakika kwamba tayari amefufuka, akaenda kaburini kwake, na akiwa amekwisha kukuta hayuko, akiwa na wale akina mama wengine wakiwa wanastaajabu, yeye akawa akilia akijiuliza mwili wa Yesu Kristo uko wapi? Lakini Biblia hutuambia kwamba wakati anaendelea na kilio chake, malaika wawili wanatokea, wanamuuliza katika mstari huo wa 13, Mama, unalilia nini? Akawajibu akiwaambia kwamba kilio changu kimesababishwa na kuondolewa kwa Bwana wangu pahala hapa, na waliomuondoa hawajulikani, walikomweka hakufahamiki. Na wao wanapomuuliza hivi walikuwa wakishangaa, kwani huyu amesahau yale ambayo Kristo aliweza kuagiza ama kuahidi ya kwamba imempasa wakati fulani kufa na wakati mwingine aweze kufufuka. Lakini Biblia huendelea kutuambia kwamba mama huyu kilio chake wakati kinaendelea, naye asijue ya kuwa pembeni yake kulikuwako na Yesu. Ukienda katika mstari wa 14, Biblia hutuambia kwamba Yesu naye vivyo hivyo anamuuliza swali hilo hilo la unalilia nini? Na anaongeza swali jingine katika mstari wa 15, unamtafuta nani? Naye yule mama alidhania kwamba huyu ni mtunzaji wa bustani ile ambayo ilikuwa imezunguka jirani tu na kaburi la Yesu Kristo. Yule mama anakuja kutambua ya kwamba huyu ni Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo anamuita, na anapomuita yule mama anamtambua. Na baada ya kumtambua, kilio chake kiliweza kukoma. Ndani ya mwezi huu wa saba ambao leo hii tunayo ibada hii ni ya mwisho kabisa, tarehe 31 ya mwezi wa saba. Tukikutana tena itakuwa ni ibada ya mwezi wa nane. Tumekuwa na maswali kadha wa kadha. Ili ni katika kumbukumbu zangu za haraka, ili ni swali la 4 katika yale maswali muhimu tuliyokutana nayo ndani ya mwezi huu. Swali la kwanza liliuliza uko wapi? Lilitaka tujichunguze na tujitathmini, tujitafakari ni majira yapi na nyakati zipi, na sisi katika majira hayo na nyakati hizi tuko wapi.
Na hili swali tukawa tunajifunza kutokana na kile kisa cha Adamu baada ya kuwa amekula tunda na Eva, Mungu anamuuliza uko wapi? Majibu aliyoweza kuyatoa nafikiri wote kwa pamoja huwa tunayafahamu. Lakini tukawa na swali jingine ambalo lilifuata katika ibada nyingine ambalo liliuliza yuko wapi ndugu yako? Na swali hili likatokea katika kile kisa cha Kaini baada ya kumuua Abeli. Mungu anakuja na kumuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Lakini Jumapili iliyopita tulipokuwa hapa na katika ibada ile tuliweza kupata somo ambalo bado lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa linauliza wataka nikufanyie nini? Na tukiwa tunajifunza kutokea kwa yule mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu, akisikia kwamba Yesu Kristo anapita kando ya njia, anamkimbilia. Na lengo lake alikuwa akihitaji kuona. Naye alipoulizwa wataka nikufanyie nini, akasema nipate kuona. Leo hii swali tulilo nalo linakuja linasema, unalilia nini? Katika maisha yetu ya kawaida, kama kunacho kilio, hakuna kilio pasina kuwa na sababu. Mama huyu ambaye alikuwa analia katika kaburi, analia kwa sababu Yesu Kristo ameondolewa. Mwili wake umeondolewa, hayuko tena kaburini, amefufuka. Lakini pasipo kutambua analia akidhania kwamba mwili ule umeibiwa, Bwana ameibiwa. Lakini swali hili bado linakuja katika maisha yetu. Tunavyo vilio, tunalilia nini? Na sisi ni sawa sawa au tufananishwe na mama huyu ambaye yeye alikuwa, kwa sababu moja kwa moja mama huyu alikuwa amepoteza tumaini, amekata tamaa. Na sisi katika maisha tulio nayo inawezekana tunalia. Wakati mwingine ni vilio vya kuondokewa wapendwa wetu, vilio vya kushindwa katika maisha, vilio vya kupoteza, vilio vya kukata tamaa. Lakini vilio vyote hivi, liko swali moja ambalo linaulizwa kwetu. Tunalilia nini? Mkombozi wetu Yesu Kristo alipokuja, Biblia inatuambia kwamba yote alikuwa ameyamaliza pale msalabani. Wale wamtazamao yeye, hata kama watapita katika vilio, wataamini ya kwamba iko faraja katika yeye. Yule mama alipotokewa na Yesu Kristo na akashuhudia kwamba Yesu Kristo yuko, hakuibwa kama alivyokuwa anadhania, tumaini yake liliweza kurejelea. Tumaini lake liliweza kujaa ndani yake na akajihisi ya kwamba yeye sasa anacho kitu ambacho aliamini kwa wakati ule ya kwamba kimepotea. Jioni ya leo kupitia somo hili, hata sisi linapotujia swali hili linahitaji kutukumbusha katika vilio vya kila namna tulivyo navyo, katika uhitaji wa kila namna tulio nao, katika majonzi ya kila namna tulio nayo, Mwokozi wetu Yesu Kristo yuko. Na yeye katika nyakati hizo anaweza kutokea kama alivyoweza kutokea kwa mama huyu na akatufariji na akatufuta machozi yetu. Mama huyu alipokuwa amefutwa machozi yake, Biblia hutuambia ukiendelea kusoma kisa hiki huko mbele, aliondoka na kwenda mjini akazitangaza habari za Kristo akiwaambia kwamba yule aliyekufa na akaahidi ya kwamba siku ya tatu atafufuka, hakika hayupo tena kaburini na nimemshuhudia. Akayaeneza yale ya Kristo yaliyokuwa yakimuhusu, na walioweza kusikia wako wengine ambao walimwamini, wako wengine ambao waliendelea kubakia na shaka. Lakini yote katika yote, mama huyu aliweza kufutwa machozi, na sisi leo hii Yesu Kristo anahitaji kutufuta machozi katika yale tunayopitia ili tuweze kujawa na furaha na tumtangaze yeye zaidi. Swali hili linapokuja katika maisha yetu, ama maswali haya manne ambayo tumekuwa nayo ndani ya mwezi huu wa saba, ni maswali ambayo kila mmoja wetu yamtafakarishe, ajiulize, ajichunguze yuko wapi. Kama ni ndugu yake amepotea, ajiulize yuko wapi. Anayoyapitia katika maisha, Yesu Kristo anamuuliza anataka afanyiwe nini? Majibu kila mmoja wetu anayo. Na tulipokuwa tukipita katika ibada hizi, nina hakika tulikuwa tukijijibu ama tukijibu ndani ya nafsi zetu kwamba yako mambo ambayo tunapoulizwa tunaweza sasa tukajibu. Jioni ya leo tunapoulizwa tunalilia nini, nina hakika pia viko vilio tulivyo navyo, lakini kwa kumtazama Kristo Yesu tunaweza tukaondoka katika vilio hivyo. Bwana wabariki. Amen. Amen.
Ndugu zangu, ni dhahiri ya kuwa takapokuwa tupo katika mashaka kila namna, takapokuwa tupo katika majonzi, tunaitakia kumgeukia ni Mungu wetu, ni Yesu Kristo. Wala tusiwatazamie wanadamu, wala tusitazamie akili zetu, tumlilie yeye, naye hakika ataweza kusikia kilio.